Mambo vipi mwana East African Buzz au mwana familia wa East African Buzz? Sasa karibu sana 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 ndani ya East African Buzz, ile chimbo lako ambao unapata habari mbalimbali zinazohusiana na entertainment kutoka kipande cha Afrika ya Mashariki. Naizungumzia Kenya, naizungumzia Tanzania, Uganda na maeneo yote ambayo yanaizunguka Afrika Mashariki. Zile infotainment zote ambazo zinatokea katika entertainment industry zinakuwa unazipata hapa. So kabla tujaanza, ningependa wale ambao hawajasubscribe, please fanya kusubscribe hapo chini kwa kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele ambayo iko hapo chini ili upate notification zote muda wowote ule ambao sisi tunakuwa tumeachia video mpya inayohusiana na entertainment kama hii ambayo nakwenda kukuletea muda huu, unakuwa unaipata chap chap bila wasiwasi, au sio? So ufanye hivyo ili usipitwe na zile infotainment zote za msingi ambazo zinakuwa zinatokea katika kipande cha burudani kunako East Africa, au sio? So this time around again tunayo story kutoka Kenya, au sio? Na story hii interesting kabisa inamhusu Trio Mio, au sio? Trio Mio ni moja ya rappers ambao ni kwanza ana umri mdogo kabisa, lakini ametokea kufanya vitu vikubwa sana kwenye industry. Of course amejikusanyia mashabiki wengi na muziki wake umekuwa ukipendwa kufanya vizuri. So all in all ni kijana ambaye anafanya poa sana kunako game ya rap, so big up to him, au sio? Na leo tupo na story yake. So story ya Trio Mio bwana ni kwamba kama mnavyojua bwana, wiki hii yale matokeo ya KCPE pale Kenya, au sio, yanatoka this week. So pressure imekuwa kubwa sana kwa wanafunzi ambao wamefanya. Of course good luck to wale wote ambao wamefanya KCPE zao last year, au sio? Tunategemea watakuwa na matunda mazuri ya matokeo yatatoka poa wiki hii. Then katika story hii ya Trio Mio bwana, katika moja ya posti ambazo amepost katika mtandao wake wa Instagram, Trio Mio bwana alikuwa ameposti vitu kama kawaida katika page yake. Kama unavyojua page za watu mastaa kidogo kunakuwa kunachangamka na nini. So kuna huyu shabiki mmoja ambaye amekuja kumkomentia katika moja ya picha yake akijaribu kumkumbusha kwamba kwa this week matokeo yao ya KCPE yanatoka. So Trio Mio naye pia akajaribu kuzungumza kwa upande wake kwamba yeye anajisikiaje, na of course amejaribu kutupa insight ya what's going on with him katika kipindi hichi ambacho kulikuwa kuna pressure ya matokeo ya KCPE, ukizingatia yeye ni mwanafunzi na anajihusisha na muziki na pia ni mtu maarufu this time around, au sio? So kidogo pressure inakuwa kubwa sana. So yeye pia amejaribu kushare kwa upande wake kuona yeye pia anajisikiaje ama yupo katika hali gani wakati kama hizi. So ilienda hivi, au sio? So kuna huyu shabiki hapa, shout out to her, ambaye anaitwa Nyambura, ambaye Instagram ya account yake inaitwa its_nyambura.2, au sio? Amemuuliza Trio Mio kupitia comment, amwambiaje? Amwambia Trio, results zinatoka this week. Yani result, matokeo yanatoka wiki hii. Akaweka emoji za kucheka, fire pale pamoja na love. But anyhow, anyway, much love, au sio? Akaweka pale emoji yake pale amekopakopa kidogo na fire. So ni mtu ambaye alikuwa anajaribu kumshtua kwamba this week matokeo yanatoka, lakini hajaonyesha bad energy kwamba labda atajaribu kumtisha na nini. So it's all cool. Lakini pia Trio Mio pia kwa upande wake amekuja kumjibu it's Nyambura.2 kwamba zikam vile zinakam, yani matokeo yaje vile yanakuja. Sikosi usingizi mimi, akaweka emoji ya kucheka. So that means kwamba whatever jinsi matokeo ambavyo yatatoka, yeye Trio Mio kwa upande wake hana noma, hana shida yoyote. So kama kuna watu wana pressure waendelee kuwa na pressure wao. So yeye ajali na hana muda nayo, au sio? So huyo ni Trio Mio, rapper mdogo kabisa kutokea pande za Kenya, ambapo amejaribu kutusanua kwamba yeye kwa upande wake issue ya matokeo kwake sio kubwa. Na pia ningeenda kuwapa moyo pia wale wote ambao wanasubiri KCPE results zao this week, wasiwe na wasiwasi bwana, zikam vile zinakaa kama vile ambavyo Trio Mio amejaribu kutusanua, au sio? So wasio na wasiwasi. By the way, Trio Mio sasa hivi anafanya poa na ngoma yake inayoitwa Achia. Of course, nenda katika platform ama store zote ambazo unapatikana muziki online, stream pia request, ili kuendelea kumpush kijana aendelee kusogea mbele. Trio Mio Achia imeachiwa na imefanyika na chini ya producer Brino, au sio? Byron, sorry. Byron. So endelea kuenjoy burudani na of course endelea kustick hapa hapa around katika East African Buzz ili kuendelea kupata mambo mengi sana kuhusiana na entertainment. Thank you so much. Have a good time guys.